Shangilia kwa Bwana. Sio bidii ndio itakusaidia upate gari, sio bidii ndio itakusaidia ukuwe na shamba, sio bidii ndio itakusaidia wewe usome mpaka ng'ambo. Inategemea kama iko kwa damu. Hello somebody. Kama hakuna kwa damu utang'ang'ana. Mbegu ni nzuri sawa, lakini mahali imeanguka watu wanasomanga. Halo, endelea hapo chairman, anasema namna gani?
Amen. Yes.
Ehe.
Maana wako matowashi
Maana wako matowashi
waliozaliwa hali hiyo
waliozaliwa hali hiyo
toka matumboni mwa mama zao.
ya kutoka kwa tumbo za mama zao, na wako matowashi waliofanywa kuwa matowashi.
Tena wako matowashi waliofanywa yeah. Tena, tena wako matowashi waliojifanya
Ehe. Na tena wako matowashi waliojifanya wenyewe kuwa matowashi.
ajili ya ufalme wa mbinguni.
Yeah. Hello somebody. Biblia inasema wako matowashi waliozaliwa hivyo kutoka kwa tumbo ya mama yao. Ni kategori mara tatu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapitia mateso ni vile walitoka kwa tumbo ya mama yao, na kuna wengine wanapitia mateso kwa sababu mwanadamu alihusika hapa katikati, na kuna wengine wanapitia mateso maana walijiingiza wenyewe. Bwana asifiwe. Nasema leo tunamaliza, nasema tunamaliza, nasema tunamaliza. Shangilia kwa Bwana. Makosa ile ambayo imefanyika kwako ukaanza kuishi na mateso, leo hatutaki kujua kama ilikuwa ya baba yako ama kama watu walikuzingizia ndani ama kama ulijiingiza ndani. Tutafanya ibada na hiyo makosa itakuachilia. Shangilia kwa Bwana. It is an error for you to beg. It is an error for you to suffer wakati watu wengine wanaendelea mbele. Ni makosa wewe kutaabika na watu wanainuliwa. Asema nimekataa, sema nimekataa, sema nimekataa. Shangilia kwa Bwana. Kwa mahali hapa mbegu ilianguka ikiwa sawa, ikaenda kwa familia mbaya, wakazaliwa wakiwa na shida, na wengine wakaingizwa na watu, na wengine wakajiingiza wenyewe. Sema leo ninatoka. Asema ninatoka, sema ninatoka. Shangilia kwa Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes 10:5. Nisomewe hapo. Ecclesiastes 10:5.
Onekana chini ya
Liko baa lililoonekana chini ya jua,
nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye.
nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinawatawala? Ni nini kinawatawala? Wengine wanatawalwa na umaskini, wengine wanatawalwa na magonjwa, wengine wanatawalwa na hali ngumu ya kimaisha kulingana na mahali mbegu zilianguka. Sema kuanzia leo Yesu ndiye atanitawala. Ah, hello somebody.
Haleluya.
Umetawaliwa na magonjwa, umetawaliwa na umaskini, umetawaliwa na shida. Mungu ananiambia leo zinaenda kuondoka. Mungu ananiambia leo zinakuachilia. Bwana ananiambia leo zinakuachilia. Shangilia kwa Bwana. Hello somebody. Ni makosa wewe kukodisha nyumba kwa mtu ambaye hajaokoka. Ni makosa wewe kukodisha nyumba kwa mtu ambaye unamshinda kwa umri. Ni makosa wewe kusindikisha mtu airport mwenye mlisoma na yeye. Ni makosa kubebea mwanamke mwenzako mtoto na wewe hauzaangi. Biblia inasema liko baa kwa yeye atawalaye. Chochote kinakutawala, nasema kinakuachilia. Chochote kimekuwa kinawatawala, Bwana anasema kinakuachilia. Sema yes. Pigia Bwana Yesu makofi. Hiyo damu ya umaskini lazima utatoka ndani. Hiyo damu ya magonjwa lazima utatoka.
Ndani. Ninasema hiyo damu ya laana lazima utatoka ndani. Shangilia kwa Bwana. Hello somebody. Hello somebody. Yohana 1:12-13. John. Watu wanateseka kwa sababu ya damu ya kwao. Niliwaambia jana, wakati unampokea Yesu, unampokea Yesu rohoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na unastahili kumpokea Yesu rohoni mwako pamoja na mwilini mwako. Watu wanapokea Yesu mioyoni mwao, lakini mwilini hakuna Yesu. Ndio maana mwili unateseka. Bwana amenituma nikuambie leo, unapokea Yesu mpaka mwilini mwako. Nasema unapokea Yesu mpaka mwilini mwako. Shangilia kwa Bwana. Nisaidie hapo, Pastor.
Yohana 1 mstari wa 12.
Apostle. Ehe. Ehe.
Bali wote waliompokea
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanywa watoto wa nani?
aliwapa uwezo wa kufanya watoto wa Mungu,
Wa Mungu. Biblia inasema wote waliompokea, wewe ukiwa ndani umepewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Hello somebody, shangilia kwa Bwana. Endelea hapo, mtu wa Mungu.
ndio wale walioamini jina lake,
Ndio wale walioamini jina lake,
waliozaliwa si kwa
waliozaliwa, sikia sasa, sio kwa mbegu ya baba yako, sio kwa hiyo damu ya ukoo. Hello somebody, lazima utoke kwa hiyo damu ya watu wa kwenyu, maana hiyo damu ndio inakutesa. Umeokoka na unaishi na magonjwa, umeokoka na unaishi na tabu, lazima utoke kwa hiyo damu. Shangilia kwa Bwana. Hello somebody, rudia hapo vizuri.